Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mikoa, wilaya na ngazi nyingine zote za utambuzi ndani ya chama, Waheshimiwa manaibu mawaziri, waheshimiwa wakuu wetu wa mikoa na hasa mkuu wetu wa mkoa mwenyeji, viongozi wetu wa Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Taifa na kamati za ulinzi na usalama kwenye ngazi ya mikoa na ngazi ya wilaya zote ambazo tumekuwa nao hapa, viongozi wa taasisi za dini mbalimbali, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wenyeviti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa sana mbunge mwenyeji wetu ambaye maafa haya kwa kiasi kikubwa yamewakumba wananchi wa jimbo lake, jimbo ambalo anawakilisha, na ndugu zangu wageni wote ambao tumehudhuria katika shughuli hii ya kitaifa yenye majonzi makubwa na msiba mkubwa kwa taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa taarifa ya awali. Mheshimiwa Waziri Injinia Kamwelwe atakupa picha halisi ya mahali tulipofikia. Nasimama kueleza mambo machache sana. La kwanza, ninaungana na wote waliosimama mbele ya kadamnasi hii kumpa pole Mheshimiwa Rais wetu Daktari John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais, wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini na Watanzania wote na hasa wananchi wa Ukerewe na hapa Ukara. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuhakikishie kwamba salamu hizi za pole zinaendana na maneno ya shukrani toka kwenye ofisi yako. Mimi binafsi mtendaji ndani ya ofisi yako, kwa kuzingatia uratibu wa shughuli hii ya maafa, nimekuwepo hapa na timu yetu. Lakini maagizo ambayo tulikuwa tunayapokea kutoka kwa Mheshimiwa Rais na wewe mwenyewe ukiwa hapa Mwanza ukiyasimamia kwa niaba ya serikali, tumeyatendea kazi. Kazi kubwa ya kwanza baada ya maafa kutokea kwa mujibu wa sheria ilikuwa ni kuyakabili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakuhakikishia pamoja na juhudi zilizofanywa na wananchi na wadau mbalimbali, kwa uongozi wa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, serikali imefanya kazi kubwa sana kwenye janga hili la kitaifa. Serikali imetoa mchango mkubwa, vifaa tiba kwa wale walionusurika, lakini kwa ajili ya kuhifadhi miili yote na shughuli nyingine nyingi ambazo tunaweza kuzihesabu kama ni mchango wa hali, mali na fedha. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na usimamizi wako tumeyatekeleza ipasavyo na serikali imekuwa hapa kwa kipindi chote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye kukabili huku tumejitahidi kufanya hayo yote yanayohitajika kwa miongozo tulionayo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wananchi waliopatwa na maafa haya wanasaidiwa kuwa na utulivu, kuhimili jambo hili, kufanya uokoaji, utambuzi wa miili, kuandaa mazishi haya ya kitaifa, lakini vile vile kutoa huduma nyingine zote za msingi katika kipindi hiki chote, ikiwa ni pamoja na kuwaomba wanahabari wetu kutoa taarifa hatua kwa hatua kwa Watanzania wote. Ninaomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuwathibitishia Watanzania katika hatua hii ya mwanzo ya kukabili, serikali imekuwa nanyi, imekuwa na wadau wote, imekuwa na wenyeji wetu. Hatua inayofuata, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ya kurejesha hali. Baada ya mazishi haya ya kitaifa, tutakuwa na wajibu mkubwa wa kurejesha hali.
Ni wajibu wetu kama serikali kupitia taasisi mbalimbali kwa umoja wetu. Tumeambiwa hapa mchango mkubwa uliofanywa na taasisi zote kwenye kukabili hali, lakini taasisi hizo hizo, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejipanga katika hatua ya pili ya kurejesha hali. Na kurejesha hali ni pamoja sasa na kuendelea kujihakikishia kama kweli tumemaliza miili yote ya Watanzania wenzetu kuipata, lakini kuhakikisha kwamba miili yote inatambulika, inazikwa, na hata ile ambayo haitatambulika lakini izikwe tukiwa na taarifa zote muhimu. Lakini vile vile kazi kubwa ambayo itasimamiwa na wenzetu wa ujenzi na uchukuzi katika kurejesha hali ni pamoja na kuhakikisha kivuko chetu kinafanyiwa yale yanayotakiwa kufanyiwa, ikiwa ni pamoja na kukirudisha nchi kavu na mambo mengine ya kitaalamu. Lakini vile vile kuhakikisha Watanzania wote na wanaukala wanaendelea kuwa na utulivu katika kipindi hiki cha msiba mzito. Jambo jingine kubwa ambalo ofisi yetu ya uratibu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe ulituagiza na tulipokea maagizo yako na tumeyatekeleza, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba fedha zote zitakazochangwa na Watanzania na wasio Watanzania ndani na nje ya nchi ya Tanzania zinahifadhiwa mahali salama kwa shughuli husika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumesimamia jambo hilo. Mkoa kwa maagizo ya kisheria wamefungua tayari akaunti hiyo na nimekwisha kuwahabarisha umma wa Tanzania namba ya akaunti, na baada ya mkutano huu tutawapa, mkusanyiko huu tutawapa tena vyombo vya habari waweze kutusaidia kuendelea kuwahabarisha wadau wote. Lakini tutafungua pia akaunti ya Tigo Pesa ili wale wanaoweza kuwachangia Watanzania wenzao waweze kufanya hivyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ya urejeshaji maafa sio ya siku moja, ni kazi ya hatua kwa hatua, na hatua hiyo tutaianza siku hii ya leo. Tutaendelea nayo na bado tupo kuhakikisha tunaweka misingi mizuri ya urejeshaji wa hali. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kukushukuru wewe kwa uratibu wako. Niwashukuru viongozi wote na kwa namna ya pekee nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye kwa kweli toka siku ya kwanza tu tulipopata maafa haya, wenzetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wametupa ushirikiano kama ilivyosemwa. Tuko tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu kupokea maelekezo ya ziada na tutaendelea kuyafanyia kazi. Tunamshukuru Mungu kwa kila aliyejumuika nasi, na Mungu atubariki wote na azilaze roho za marehemu wetu mahali pema peponi. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu aliwaleta ndugu zetu hawa duniani kwa mapenzi yake, ameamua kuwachukua tena kwa mapenzi yake. Basi lililopangwa na Mwenyezi Mungu hatuwezi kulitengua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii. Asanteni sana.